Kwa majina, mimi naitwa Mheshimiwa Joseph Korir Langat, former MCA Kapkures Ward 2013 to 2017. Asanteni kwa press ambayo nimepata kwa njia na nimesikia watu wanaongea. Mimi pia nikasema niongee kuhusu 1 2 3. Kwanza nataka kushukuru wananchi wetu ambaye walichagua serikali ya kwanza ya His Excellency Dr. William Samoei Ruto and his deputy Bwana Rigathi Gachagua. Hii serikali kweli ni kusema ya kweli ni serikali ya Mungu, serikali ambaye wananchi wote wamechukua na tuko na matumaini kwa serikali hii. It is hardly one year since walichaguliwa kwa ofisi. Tupatie nafasi hawa watu wawili wafanye kazi yao. Kwanza nataka kushukuru wananchi, hasa wabunge wetu ambayo walipitisha finance bill hii ambayo watu wanaongelea. Hii finance bill, ingawa kuna taxation ingine ambayo wananchi wana complain, tusubiri hivi hivi punde vitu tabadilika, na pesa lazima tuwe nayo, lazima tutax wananchi tupate pesa, tupate kodi, tulipe watu. Kwa hivyo nataka kushukuru serikali yetu kwa hiyo, na tunatakia mema hii serikali hii. Nataka kusema tena, demonstration Kenya haisaidii kutukana mbele ya watoto wetu. Tungetaka kukuwa na decorum wakati tunaongea kwa public forums. Sisi, mimi I'm one of the elders. Saa zingine tunaona aibu sana viongozi wetu wanaongea maneno ambaye tungeongea kwa boardroom. Kwa hivyo tunashukuru serikali kwa hiyo. Ya pili, mimi kuwa former MCA nataka kuunga mkono wabunge wa county, MCAs wa county kwa ile hoja yao ya kuongeza mshahara. Kusema kweli, MCA ni mtu wa chini sana na anakutana na mwananchi kila siku. Wananchi nakunywa kwao, wanakula kwao, kila kitu, bill za stima, no, bill za hospitali, usiku naamushwa kupeleka wagonjwa hospitali. This is the person which we need to really pay some handsomely so that they can serve wananchi. Compare the MP na MCA. MP nakula pesa mingi na mara mingi anakaa Nairobi 24 hours, MCA ako na wananchi. We are supposed to facilitate this MCA ili mwananchi akiwa na shida asaidiwe zaidi. Mshahara yao ni kidogo. It's supposed to be at least 500. Not 200 the way it is now. We need to have basic salary hiyo 500 and the allowances. Apewe gari ya kutembea kwa wadi yake, apewe mafuta, apewe allowances, hata apewe ile emergency fund ambaye mtu akipata shida ndio anasaidiwa nayo. At this time, mimi nikiwa MCA, I really fell from wananchi. We are not facilitated properly so that we are able to help our people. In our regime, we went for 4 years, 4 months, 8 years, 8 months, we were never paid because of that short time we were cut. So nataka kusema kwamba wananchi tusaidie MCA yetu watumie kwa watu wetu, patie pesa kamili, alafu watu wanafanya kazi. Otherwise sina mengi wananchi, yangu ni kusema tu Kenya, we are set for a good time. I want to assure you, and you can take it to the bank, that in the next 5 years we shall enjoy. Kenya shall be a small heaven. Take it from me. I'm saying that because I know his deputy, the president and his deputy are both Christians and their wives are Christians. They are role models to our society. So let us give them time to lead us. This is the first time in history we are getting people who are saved and going to church, unlike before. And let us support this government with all due respect. Service delivery MCA, this is the man we must really support. This is the first line man. We must put focus in this government of Ruto. It is bottom up.
So the MCA must be given that support so that the hustlers can benefit from this government. Otherwise, I don't have anything more. The press, be fair. Be fair to the leaders. Let us not take side. Let us say the truth. And let us tell people the truth about what they have in their mind. To my friend, Raila, and I can see his place supporter here, mzee akae kama mzee, asikae kama kijana. He's supposed to be a role model. We don't expect him to be advised going to the streets like small boys. We need him to sit with Ruto, sit with us, and also the Council of Elders from all the communities. If you can have all the elders of all communities from Kalenjin, Kikuyu, Luos, sitting and advising people like Raila. Raila is a very senior man. We expect much from him. We want him to be a role model. But what he talks now, from where I stand, I'm sorry. Ruto is young, but he's doing a good job for us. Why majaji barikiwe?